Ni asubuhi ya simanzi katika eneo la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga. Hii ni baada ya mtu mmoja kufariki na wengine watatu kujeruhiwa. Akielezea tukio hilo lililofanyika mwendo wa saa 8 usiku, Stephen Kaunda ambaye ni mkazi wa eneo hilo amesema kuwa moto ule ulisababishwa na simu iliyokuwa ikichajiwa ambayo uliteketeza vyombo vingine vilivyokuwa chumbani.
Usiku wa leo tumeamkia kuwa na mkasa mkubwa sana hapa wa moto mwendo wa saa 8 ya usiku. Ile nyumba ilikuwa inachomeka ni ya kijana ambaye anaitwa Boniface Njiru Njagi. Moto iliweza kuingia kwa nyumba yake, na hiyo chanzo cha hiyo moto ilikuwa inasemekana ni simu. Ni simu yake ililipuka, ilikuwa kwa charge. So ikalipuka, hiyo moto ikashika ngazi, mahali ngazi ziko, nazo zile ngazi ikalipuka, zikaweza kusababisha hiyo moto.
Wakazi hao aidha wamesema kuwa Njiru aliweza kuwaokoa wanawe wawili, ingawaje hakuweza kumwokoa mkewe ambaye alikuwa tayari amepoteza fahamu zake na kuangukia moto ule uliozidi kuongezeka kila dakika.
Na hiyo moto imekuwa mkubwa sababu Njiru ameweza kuokoa watoto wake wawili, na lakini bibi yake hakuweza kuokoa bibi yake sababu bibi yake aliweza kufaint akaanguka kwa hiyo moto, na hiyo moto ilikuwa kubwa, so watu hawangeweza kufika mahali bibi alikuwa. So bibi yake ndiye ameweza ametuacha, na so saa hii naye Njiru pia ameweza kupelekwa hospitali. Saa hii Njiru ako Kerugoya level 5 ndiye anatibiwa.
Wakazi hao wa Gichugu wamefanikiwa kuuzima moto ule baada ya juhudi nyingi za kuuzima, ingawaje hawakuweza kumwokoa mkewe Njiru. Sasa mwili wa marehemu umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Kerugoya, kaunti hiyo ya Kirinyaga.
Huru tukaamka kitu saa 7:30 ya usiku. Tulipoamka tukaona ni moto kubwa ambayo inawaka kwa mtu huyu anaitwa Njiru. Tukakunja na maji, kila mtu alikuwa anabeba maji na mtungi, wengine na vibuyu hivyo. Tukakunja tukamwaga maji, tukaona moto haikuwa ikiisha haraka haraka. Hawa vijana wadogo wakadecide waende kwa ghorofa iliyo karibu ili waweke maji, ili watupe maji wakiwa juu. Wakatupa maji, wakatupa maji hadi hiyo moto ikaisha. Moto ilipoisha kukajulikana kulikuwa na mke wa huyo mtu. Akatolewa akapelekwa mochari.
Immaculate Karimi, Undugu TV.